Ile sauti ambayo mwanangu niliiona mtandaoni ukiwa kama umepiga simu unalia kuhusiana na Zaylissa sijui nini, ni kweli ulikuwa ni wewe au ile sauti sio wewe?
Ni mimi. Ni mimi, na ilikuwa ni zamani, ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa ni ana deserve kuliliwa vile. Sawa, ilikuwa ni mwanzo kabisa wa mapenzi yangu na yule, ni ndo ndoa, tumetoka kufunga ndoa. Babu siku tulidate siku 9 tu, then nikamoa. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kwa mtu yeyote kumlilia mpenzi wake. Umeelewa? Lakini ukiwa unanirekodi tafsiri yake ni kwamba wewe haukuwa same page na mimi, same page na mimi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo yani. Tunatofautiana. Unaweza kukaa na mtu unampenda lakini akawa na mipango yake. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu kupitia yule bidada. Ya, kama ni maigizo basi noma.
Kwa wale kurekodi afu wakaja kuivujisha sasa hivi. Imeenda na upepo.
Ndio maana sisi tukatoa.
Hata watu wa matukio wanakaa kama ni ulikuwa ni utaratibu wako
No, yani ilivyo ni kwamba utaratibu wangu kwa
wa kumlilia.
yani ni kawaida. Mimi sio yule, mimi nikimpenda mtu yote namlilia kwa sababu mapenzi ndio yalivyo bro. Ndio maana bro kwenye maisha hata wewe mchawi vipi, ukilogwa kwenye mapenzi utoboi. Yani uchawi wa mapenzi haukatai. Sijamaanisha mimi nililogwa, lakini ukimpenda mtu sana ni kawaida ile kumlilia.